Isaya sura ya kwanza aya ya 4, aya ya 11 na aya ya 13. Lakini pia tutapata kusoma Isaya sura ya kwanza aya ya 15, lakini pia Isaya sura ya kwanza aya ya 16, aya ya 17, aya ya 18, aya ya 19 na aya ya 20. Katika Isaya sura ya kwanza aya hizi nilizoziorodhesha kuna ujumbe mkubwa ambao Mwenyezi Mungu anatupatia sisi wanadamu. Taanza kusoma Isaya sura ya kwanza aya ya 4. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Huu wingi wa sadaka zenu mnazozitoa una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahi damu ya ng'ombe wala ya kondoo wala ya mbuzi waume. 13. Msilete tena matoleo batili. Uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya wa Sabato kuita manukato. Siyawezi maovu hayo na makubaliano ya ibada. Aya ya 16. Jioshe, jitakase, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Haya njooni Isaya sura ya kwanza aya ya 18. Haya njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mpendwa wa mtazamaji, katika kitabu hiki cha Isaya, katika sura ile ya kwanza aya ya 4, Mwenyezi Mungu anatueleza wazi wazi tuache dhambi. Dhambi zinatutenga na yeye. Ndiyo maana amesema ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Hapa Mwenyezi Mungu anatuasa tuache dhambi, kwa kuwa tumefarakana naye. Tutakapoacha dhambi tutapatana naye, na endapo tukipatana naye tutakula mema ya nchi. Tusipopatana naye tutahukumiwa moja kwa moja. Tunaona sura ya kwanza aya 20 katika kitabu cha Isaya. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ni Bwana mwenyewe amesema tunapaswa kuacha dhambi. Tukishaacha dhambi tutende mema. Tukishatenda mema tumuombe yeye au tunene naye. Tukishanena naye tutakula matunda ya nchi. Na maanisha kile tutakachokiomba ataweza kutusaidia. Lakini tusipotubu na kuacha dhambi, tusipotenda matendo mema kwa kuwasaidia wajane na watu yatima, tukiendeleza hayo maasi, Mwenyezi Mungu hata tusikiliza hata tutakapomwomba. Na mwisho wa siku katika Isaya sura kwanza aya 20 amesema kama tukikataa na kuasi tutaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana ndio kimenena hivyo. Mpendwa mtazamaji, muda bado unao.